Kama ni msomaji wa majarida mbalimbali ya biashara, utagundua kwamba katika kurasa hizo mara nyingi huwa wanaweka chati za maendeleo au mafanikio ya biashara au makampuni mbalimbali. Sasa kwa mtu asiyeelewa, ukiona makampuni yanafanikiwa au yanashika chati za juu zaidi kila wiki au kila mwezi, unaweza usielewe hiyo yote inamaanisha nini, lakini naomba nikwambie kwamba kwenye kila kampuni, kwenye kila biashara inayofanikiwa au kwenye kila mtu anayefanikiwa vizuri, lazima ndani yake kuna mtu mmoja au kuna kundi la watu ambao wanafanya shughuli inaitwa problem solving. Na siku hizi hata kampuni nyingi sana zinapofanya ajira au kuchukua watu wengine au kuajiri watu wafanyakazi wengine, mara nyingi sana huulizia factor au skill ya problem solving kama ujuzi tofauti kabisa. Ukiondoka kwenye makampuni, hata individually au mtu mmoja mmoja inaweza ikasaidia pia kwamba je, ndani yako wewe sasa una ujuzi kama huo? Una kitu ambacho kinakuonyesha cha kutambua matatizo na kuyatatua? Karibu sana kwenye somo la leo. Tunataka tuongelee problem solving kama ujuzi wa aina yake wa kutatua matatizo ambao unaweza kukuletea mafanikio makubwa sana kwenye maisha na chochote kile ambacho utakuwa umeamua kuweka mikono yako. Kitu cha kwanza kabisa cha kukuonyesha kama wewe una ujuzi huu wa kutambua matatizo au problem solving, sorry, wa kutatua matatizo ni kuweza kutambua tatizo. Hiki ndio kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu huwezi ukasema unataka kuleta mabadiliko fulani wakati haujui tatizo ni nini. Kwa kitu cha kwanza ni kutambua tatizo. Litazame eneo uliopo au tazama project unayofanya. Angalia, kwa nini umekuwa ukikwama? Kwa nini imekuwa haiendelei mbele? Kwa nini ukifanya tathmini juzi jana hakuna tofauti na leo? Au ndo kama alivyosema Professor J kwamba unaenda hatua 2 mbele, unarudi 10 nyuma afu unajipongeza. Lazima uangalie sasa tatizo ni nini. Ukishalitambua tatizo, utakaa chini, utaanza kufanya analysis ya maana. Na kitu kingine baada ya kulitambua tatizo ni ule uwezo wa kujua sasa kwamba watu wanataka nini. Nini hasa watu wanahitaji? Kwani ukiweza kutambua hili, basi moja kwa moja utaweza kuwa umefungua mlango wa kuleta solution au kuleta suluhu au kuleta suluhisho katika lile tatizo lao, ambapo inaweza kuwa biashara kubwa sana na wao wakakulipa pesa kwa sababu hiyo. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja na one philosopher, bahati mbaya simkumbuki jina, alisema kwamba the highway to most people's wallets happens when you do something that can create value to their lives. Umesikia kilichotajwa hapo, value, thamani. Ukiweza kutengeneza thamani kwa mtu mwingine, basi tayari umeweza kufungua wallet yake. Lakini huwezi kutengeneza thamani hiyo kama hujui tatizo ni nini na hujui watu wanataka nini. Hii ni rahisi sana kwa sababu huenda watu wanaishi na matatizo yaliyowazunguka, lakini hawajui hata wenyewe pia wanataka nini, kwa sababu huenda wangejua, labda wangejikusanya wakatumia nguvu yao kwa pamoja ya kuondoa hilo tatizo. Ndio maana wanahitajika watu ambao wanaweza kuwa ni thinkers au watu ambao ni thought leaders au watu wa kufikiria, watu wa kuleta fikra na kuleta maendeleo. Kwa hiyo jitahidi uwe aina ya watu hao. Kuwa mtu wa kutatua matatizo, kuwa mtu wa kujua, kudodosa na kujua watu wanahitaji nini. Huenda wao hawajui, lakini nikiwaletea hiki kitu kitakuwa solution kubwa sana kwenye maisha yao. They will pay you some money. Kitu kinachofuata ni kujua jinsi gani sasa hicho kitu ambacho utakileta au hayo mabadiliko ambayo utayaleta au hiyo solution ambayo utaleta juu ya tatizo lililopo lisiweze kujirudia tena. Na hii ni tatizo sana. Watu wengi wamekuwa na problem solving ambayo ni nguvu ya soda au problem solving ambayo anatatua kitu leo lakini kesho watu wengine wanasema, bana hii simu ya Mchina, lakini vipi nikikulenga na bunduki ya Mchina unaonaje? Kwa sio kila cha Mchina ni kibovu. Lakini wewe ukitaka kuwa mtu wa kutatua matatizo, basi tengeneza solution ambayo ni thabiti, ambayo itaweza kufanya lile tatizo lisijirudie tena. Kuna fikra nyingi sana potofu ambazo ukizifikiria kwa akili fupi zinaonyesha kama zinakupa mafanikio, lakini ukizifikiria kwa akili ndefu na ya muda mrefu ni kama unajichimbia shimo mwenyewe ambalo kesho tu utatumbukia. Nitakwambia kitu kimoja. Hii ni kitu ambayo imesababisha hata misemo ya Kiswahili kama fundi mkweli pekee ni kinyozi, kwa sababu kichwa chako umwachii. Yaani labda ukija hapa kwa Ezden unamwambia bana tunarekodi audio sasa tuimalize sasa hivi, wewe nenda nitakutumia. Mimi bana siwezi kukutumia kwa sababu imani ilishakutoka. Unajua ni jamaa watu sasa hivi hawatumi. Kuna mtu anaona kwamba akifanya kazi ikawa thabiti, yani ikawa ya kudumu, anaona kama yeye atatoka sokoni, anaona kwamba sasa nitafanya nini tena, inabidi niwatengenezee kibovu ili kesho tena waniite, bila kujua kwamba unajichafulia CV yako, kwa sababu yule mtu utamfanyia mara moja, baada ya hapo hakujui tena wala hahitaji kukujua, kwa sababu anaona wewe baada ya kumtengenezea umemletea tatizo, kwa sababu tatizo bado lipo, ila pesa yake ya mwanzo haipo tena, umechukua. Lakini inaweza sikutengenezea wateja hao hao, lakini wao wakawa mabalozi wazuri sana kwako, kwani katika marketing plan hakuna plan ya marketing nzuri kama the word of mouth, mtu atavyo kuzungumzia kwa mtu mwingine. Mtaa huu umefanya, wakazi wa mtaa huu atawaambia wakazi wa mtaa wa sita kwamba bwana, kuna jamaa mmoja bwana anatengeneza hii kazi inakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. You see bwana, tunaomba namba yake hii hapa.
That's how you do. Unaenda mbele kwa sababu as long as watu wanaishi, matatizo hayaishi. Kwa hiyo usiwe na akili fupi kwamba nikisolve hapa sina tena kazi, unless ni wewe mwenyewe utakuwa unajifungia milango ya mafanikio wewe mwenyewe. Nafikiri hapa tumeelewana vizuri. Pia kitu kingine ni kuwa very creative. Jitahidi kuwa mbunifu wa vitu mbalimbali kutokana na kile kilichopo mbele ya uso wako. Kitu gani unakiona mbele yako, basi jitahidi kuja na solution tofauti. Jitofautisha na watu wengi ambao wako kwenye mashindano yasiyohitajika kwenye biashara mbalimbali au kwenye chochote kile unachokifanya wewe, kwa sababu ukiangalia wengi anajaribu kuangalia kwa kuwa wewe unapika vitumbua, basi na yeye anataka kupika vitumbua, labda vitumbua vyake anataka kuviletea picha fulani tofauti, lakini umesahau kwamba kuna wakazi wengi sana katika hiyo mitaa huenda wanatamani kitu kingine tofauti ambacho labda sasa wewe ndio ungekuwa kukileta hicho kitu tofauti na ukafanya watu wakaendelea kula vitumbua, lakini kuna kitu kingine pia ambacho kinaweza kuwa tofauti kabisa ambayo nafikiri inaweza kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo creativity ni muhimu sana pia kwa mtu ambaye anahitaji kuwa na skill ya au kuboresha skill au ujuzi wa au kuboresha ujuzi wa problem solving au kutatua matatizo. Cha mwisho niseme, jitahidi kufanya vitu kwa wakati. Wakati ni key factor kwenye mafanikio katika sehemu nyingi sana. To most grounds, time, deadline ni kitu ambacho kinafaa sana. Na pia tuachane na mtazamo wa deadline, lakini wakati tatizo lipo sasa hivi, wewe unakuwa mwepesi kiasi gani kuhakikisha kwamba umefanya analysis, yani umefanya tathmini na kulianzia kazi na kulimaliza kwa wakati, kwa sababu huenda kufikiria sana ukashangaa mtu mwingine ameanza kulifanya hilo tatizo au mkuja kutatua, au serikali imeamua kuleta kitu fulani ikaondoa hilo tatizo. Lakini kama ungeamua kufanya mapema, ungekuta kwamba wewe umeweza kusecure hiyo opportunity, umeweza kupata hiyo opportunity na kutengeneza kitu kizuri sana, kaendesha maisha yako vizuri. Kwa hiyo problem solving ni key factor au ni ujuzi ambao wengi au wote tunahitaji kuwa nao kama tunahitaji kuwa katika group la watu wanaoitwa waliofanikiwa. Asante.